Niambie mazingira halisi ambayo unakutana nayo mtaani baada ya wewe kukaa kwenye karakta ya Jordan. Kuna vitu changamoto ambazo unakutana nazo kama zipi tuseme?
Mwanangu sio poa. Karakta ile inanifanya mimi mtaani naishi kwa tabu sana mwanangu. Kwa sababu watu wanaamini kioo, unajua watu wanaamini kwamba fulani ana magari akikita kwenye nyumba nzuri basi ana nyumba nzuri. Kwa watu wanaamini kwamba ile ndio tabia yangu. Kwa unaweza kukuta unapita sehemu unasalimia tu sasa hizi watu wanakumind. Afu tuamkie sio wakubwa kwako. Yaani washaona kwamba huyu mjinga anataka aanze kutengeneza mazingira huyu. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinanikosti sana. Au sometimes umeona umekutana na mtu unataka kumsalimia, oya mambo dada. Anakwambia nakujua vizuri sana hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho fulani vinakuwa kinatukata, lakini sivyo tulivyo.
Hivi kumbe na wewe nakukutaga?
Vyuma vile niko navyo hapa.
Wanangu sana.
Hiyo sio utani. Yaani hata mimi kusema ukweli, huyu anasemea watu wazima. Lakini mimi yani kimfano unaweza kukuta, unajua sisi tunahangaika. Yaani ukiacha tu maisha ya sanaa, tunafanya pia mambo mengine mengine, yani tunahangaikia maisha kwa upande mwingine. Sasa unaweza kukuta ukakutana na mtu hata unataka kumwambia mambo ya maana, yani utasikia wewe naijua hiyo. Wewe tena mzee wako, wewe niache toka huko. Da, basi kiukweli hiyo inanikata hata mimi yani.
Sawa bwana, niko na moja kati ya vyuma vimekutana hapa. Unajua kuna cheche hapa lakini haionekani.
Oya huyu kazidi.
Nani kisanga zaidi ya mwenzie?
Huyu hapa. Huyu mwamba we.
Oya baba anajipakulia tu minyama, lakini huyu hatari, huyu hadi mishangazi. Wewe unamjua huyo mishangazi, vitoto vya shule, sijui wake za watu. Huyu kwanza mimi na mind, unajua yani ninavyoongelea huyu mimi na mind, unajua huyu kapita na wife huyo. Sio masiala mwanangu.
Kapita juu ya chombo yako.
Kapita na chombo yangu.
Noma sana mwanangu.
Sawa, nyinyi ni washikaji kwenye maisha ya kawaida au ni urafiki tu ambao mkikutana kwenye sehemu za kazi au kwenye matukio kama hivi?
Mwanangu huyu mwanangu vishenzi yani. Oya huyu mwanangu mpaka inabaki yani.
Kwa kuwa mnaendana
Hamna mwanangu. Yaani kwenye maisha ya kawaida, kwanza sisi unajua mara nyingi tuko tunakutana msikitini yani kabla hatujakutana kwenye dunia. Tunapiga sana ibada. Mwanangu huyo kwenye upande huo kweli. Lakini kwenye dunia mimi siingi.
dunia kakuzidi.
Baba kwenye dunia mtu hatari. Oya kwanza huyu picha linaanza. Yeye afanye kazi. Bora hata mimi mdeme kazi yangu haijawahi kuonekana, lakini mimi nafanya kazi. Umeona? Lakini mwamba kazi hafanyi, lakini kashajengewa nyumba mbili na maisha yanafanyaje yanaendelea. Wewe unafikiri mchezo?
Sasa kati yako wewe naona ni midfield. Huyu.
Oya, mimi napiga namba 6 huyu namba 8 anajibulutika.
Jordan. Sawa, wacha tuzungumzie kuhusu kazi. Hebu niambie hadi sasa hivi ukitazama mafanikio ndani ya dunia kwa ujumla kwenye karakta yako ambayo unaiwasilisha mule. Mafanikio yamekaaje ukijaribu kuangalia kuanzia mtaani mpaka mfukoni?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwamba chochote kile kidogo iwe kikubwa, swala ni kushukuru. Niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana mpaka leo hii wewe umeweza kunisimamisha mwanangu na nioji. Ina maana kuna kitu kikubwa ambacho umekiona, ni mafanikio yenyewe. Mafanikio, watu wengi wanaamini kwamba mafanikio ni pesa. No, mafanikio sio pesa. Mafanikio ni hitaji la moyo, sawa? Kile ambacho unacho madhumuni au hitaji la moyo wako ukikifanikisha, kwamba ulikuwa unataka ukiamka kesho uvae kofia, ukiweza kuvaa kofia basi hayo ni mafanikio.
Okay.
Ya, kwa hiyo kile chochote ambacho umekifanikisha ndani ya moyo wako ndio mafanikio.
Sawa.
Kiu yangu ni kuona kwamba tunapambana, tunaweza kufika sehemu fulani, tathmini inafika sehemu fulani, watu wanatuona sehemu fulani kama hivi. Ni mafanikio mazuri sana, nashukuru ya.
Sawa sawa. Mimi ni moja kati ya watu ambao naamini karakta ambao unaicheza mule ndio maisha yako halisi. Kipi ambacho tukifahamu upande wa tatu?
Mimi yale sio maisha yangu halisi. Kwa mimi ibada sana kama alivyokuambia mwamba hapa.
Wacha bwana.
Amini kwamba mwanangu sisi tumeanza kujuana tangu msikitini, sio kwenye dunia. Ila mimi ni msanii, sawa. Msanii ni mtu ambaye anatakiwa abadilike muda wote, saa yote, na karakta yote anayopewa anapita nayo. Wewe sasa hizi ukiniambia mimi vaa sketi niweke maziwa tupite huko, baridi afu kinawaka afu fresh.
Usiniambie bwana.
Amini kwamba yani kwa sababu mimi ni msanii na natakiwa nifikishe ujumbe kwa hadhira, si ndio?
Wacha mambo yako bwana.
Kwa hiyo popote utakaponitupa wewe, mimi kama kilaka mzee, kaniambia wewe beki katoka sasa hizi turudi beki, wewe amerudi beki, mkoba full mkoba full, maisha yanaendelea yani.
Okay.
Hivyo yani.
Sawa sawa. Kipi ambacho ukipendi kwenye karakta ya Jordan?
Jedani mzinguaji mwanangu, afu angalie muuni wangu, yani angalie huyo mke wa nani, mke wa nani anapita. Da mwanangu, ile issue sio, yani sio poa, kishenzi analetea matatizo mtaani mwanangu Jordan. Amini kwamba hapa ana mwanangu hana dalili ya kuoa, analetea matatizo mtaani kishenzi.
Hapo ana hata mpango wa kuoa.
Noma.
Mwanangu.
Niambie mazingira halisi ambayo unakutana nayo mtaani baada ya wewe kukaa kwenye karakta ya Jordan. Kuna vitu changamoto ambazo unakutana nazo kama zipi tuseme?
Mwanangu sio poa. Karakta ile inanifanya mimi mtaani naishi kwa tabu sana mwanangu. Kwa sababu watu wanaamini kioo, unajua watu wanaamini kwamba fulani ana magari akikaa nyumba nzuri, basi ana nyumba nzuri. Kwa watu wanaamini kwamba ile ndio tabia yangu. Kwa unaweza kukuta unapita sehemu unasalimia tu sasa hizi watu wanakumind. Afu tuamkie sio wakubwa kwako. Yaani washaona kwamba huyu mjinga anataka aanze kutengeneza mazingira huyu. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinanikosti sana. Au sometimes umeona umekutana na mtu unataka kumsalimia, oya mambo dada. Anakwambia nakujua vizuri sana hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho fulani vinakuwa kinatukata, lakini sivyo tulivyo.
Hivi kumbe na wewe inakukutaga?
Vyuma vile niko navyo hapa.
Wanangu sana.
Hiyo sio utani. Yaani hata mimi kusema ukweli, huyu anasemea watu wazima. Lakini mimi yani kimfano unaweza kukuta, unajua sisi tunahangaika. Yaani ukiacha tu maisha ya sanaa, tunafanya pia mambo mengine mengine, yani tunahangaikia maisha kwa upande mwingine. Sasa unaweza kukuta ukakutana na mtu hata unataka kumwambia mambo ya maana, yani utasikia wewe naijua hiyo. Wewe tena mzee wako, wewe niache toka huko. Da, basi kiukweli hiyo inanikata hata mimi yani. Kwa hiyo anavyosema mwanangu yuko sahihi kabisa mshikaji wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Hebu niambie kwenye maisha ya kawaida pia vile vile, ukijaribu kukaa ukaangalia ile kazi ambayo unaifanya pale kwenye mitulio yako tu nyumbani, aidha umepita sehemu umekutana na kazi pale inaendelea kuchezwa, kipi ambacho kinakuambia mwitikio ambao unausikia mtaani ukitembea, picha ambayo unaiona na mabadiliko yako kiujumla?
Mimi kitu kinachonizunguka kichwani mwangu kwamba mapambano yanaendelea. Kwa hiyo ndio nimeshaanza vita, afu vita niloanza ni ngumu sana kwa sababu kuna watu ambao wako juu wananichungulia, wanaamini oya huyu muuni anakuja kwa kasi. Kwa hiyo wanapambana nao kuweza kunikabili, na mimi naamini kwamba oya mimi pale nakaa. Kwa hiyo natakiwa ni kaze kamba mzee, kama ni mbio mbio, kama ni nini nini, yani tufike pale juu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila nikisikia sauti yangu au nikisikia sauti ya dunia inaimbwa ya nyimbo ya dunia kule, inanipa morali mimi ya kusema kwamba mapambano yameanza, natakiwa nipande juu. Kwa hiyo never give up mzee.
Sawa sawa. Sei yako kwa vijana ambao wanaamini kwamba kulelewa ama kutoka kimahusiano na mtu aliyemzidi umri ndo maisha sahihi, kwamba huo ndo umwamba, unawaambia nini vijana kama hao?
Da, mwanangu anafeli sana kwa sababu amini ninachokwambia, mwanaume ni heshima. Utapata uhitaji unaohitaji, lakini hakuna chochote utachokufaidika zaidi ya maradhi na kudharaulika, kwa sababu yule ametafuta, ndio maana anaweza kukutumia wewe kwa sababu ya kile ambacho anakupa, si ndio? Lakini uendapo utatafuta wewe mwenyewe utajua kwamba ni nani na nani ni sahihi kwangu, natakiwa niishi vipi. Kwa hiyo kuna watu wananyanyasika bro. Usione watu wanatembelea magari mazuri, wao watu wananyanyasika sababu ya maisha hayo ya kutaka gandarandizi. Lakini ukiendapo utapambana wewe mwenyewe, unajua saizi nilale saa ngapi, nile saa ngapi. Lakini kuna watu wanaitwa kama mbwa, wewe njoo hapa, wewe fanya kile, fanya kile, yote kwa sababu wanahitaji tu maisha mazuri.
Yeah.
Ni juhudi za kupambana. Mwenyezi Mungu hamtupi mtu anayepambana mzee.
Haijawahi kukuharibia kwenye mahusiano yako ama kutengeneza hofu fulani hivi kwa mtu ambaye unatoka naye kimahusiano?
Uzuri ni kwamba watu wetu wanajua kabisa, sawa, wanajua afu wanajua kabisa na wao wanasupport. Kwa hiyo haiwezi kuharibu chochote, kwa sababu anaamini kwamba hichi ninachokifanya mimi ni nini. Na kesho naambia usistaajabu, kesho ukanikuta mimi nimevaa sketi alafu nimeshoot humo, usishangae yani, kwa sababu hiyo ni kazi yangu. Kazi yangu inanitaka mimi nifanye chochote ambacho na nimeshaamua kushika panga. Kwa hiyo siangalii yote atakayokuja mbele, mimi nakata.
Ya hapo hapo nikazie kama mwanangu anavyosema. Unajua kwenye dini yetu kimfano sisi Waislamu haikatazi mtu kuwa na mahusiano na mtu mzima, kwa sababu hata mtume wetu alishawahi kuwa na mwanamke ambaye amemzidi umri. Lakini kama unaamua kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi umri, basi inabidi uhakikishe kwamba wewe unamtaka yule mwanamke kwa ajili ya maisha. Yaani sio kwamba labda ukipate kitu upite au labda akutengenezee maisha. Hayo ndo yanaweza yakakukosi au ikakuponza kama anavyosema mwanangu. Inaweza ikakuponza ujue, au sio? Ya, kwa sababu kuna watu wengine wanajua huyu sana anataka ile mtelezo baridi. Mimi nampa kila anachokitaka, mimi nahakikisha mpaka namalizana naye. Ndio hiyo anayosema mwanangu.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Mzee wangu, kuna baadhi ya wadada sasa hivi wanaamini bwana yule kaka ana mahaba, yule kaka unajua na mapenzi, unaona yule mama jinsi ambavyo anavyompenda vile, jamani, jinsi wanavyomganda.
Wanatamani pengine labda siku moja kuwa karibu na wewe au kivyovyote vile, aidha kukuona, aidha kuwa karibu na wewe kiurafiki, kimahusiano pia. Umeshawahi kupokea hizo request za wadada kwamba bwana Jordan
Kweli. Sema ukweli eh.
aseme
Sema ukweli.
Oya, mimi sina lolote. Oya, sikia. I mean, oya, niamini mimi sina lolote. Mweupe.
swag zile
Oh, usidanganywe na movie.
Oya. Nikupe siri moja. Huyu mtu wa Tanga.
Watanga wewe.
Mtu wa Tanga baba. Malizana naye, malizana naye.
Unajua hata kama unacheza character, lakini kuna zile ambazo unapiga zile so fat. Yaani mtu anaona kabisa hivi. Huyu jamaa huyu.
Oya, Mdeme anakuingiza chaka, niamini mimi, anakuingiza chaka. Oya, mimi sina lolote baba, mweupe. Hamna. Unajua hizo mambo kweli zipo. Watu wanatokea, inafikia hatua kwamba mtu anajua kwamba kweli, unajua kila mtu anaamini kwenye kile anachokiamini, sawa? Leo hii tukimwona labda msichana fulani hivi anacheza sio anafanya vipi, katika akili yako inakutuma ana kitu ujue huyo, lakini inawezekana hayupo vile.
Akili yako inakutuma kwamba
Huyu ana kitu Ni kweli hiyo, ni kweli au Mdeme uongo? Sasa mamidfielder wote wana jicho la tatu, sawa? Kwa hiyo hiyo inakuwa hivyo, lakini ukweli ni kwamba mimi napendaga sana kuweza kuseto katika njia moja mwanangu, kwa sababu haya mambo yapo. Alafu hajawahi kupewa mtu tuzo wala hajawahi kumfanya mtu akafanya chochote. Umesikia? Basi dini yangu mimi inaniruhusu kuoa wake wanne mzee. Imeshindikana, kamata wa kwanza na kamata wa pili na kamata wa tatu na yote hii kwa ajili ya kuondoa ile hali ya kudanki danki hivyo. Kwa hiyo sio vitu vipoa sana nini, kwa sababu havina maana yoyote mzee. Hakuna mtu aliyowahi kuyamaliza na wala mtu ambaye atakuja kuyamaliza. Kwa hiyo unaangalia tu njia, afu hakuna kitu kibaya sana ambacho kinarudisha nyuma maendeleo kama hivyo vitu, kwa sababu ni nuksi mzee. Kuna watu unajua, ushai kusikiaga kijijini ile mtu ukitembea na mtu fulani basi unapata nuksi ile hivyo, si ndio? Kuna watu wana nuksi ndani ya miili yao. Sasa waza mzee, katika wiki umepiga mademu 10, umeondoka na nuksi ngapi? Wajikuta kila kukicha mzee mambo yako yaendelei. Lakini ni kwa sababu ya vitu ambavyo unavyobeba, jasho ni nuksi sana mwanangu. Kwa hiyo ukishajua hilo basi unarudi gia mwanangu kwamba ile bana fresh hapa hivyo. Sasa
kwa Mdeme hapo toka tunamaliza maliza. Kaa kwenye karakta Mdeme. Nataka sasa hivi hapo uwe Mdeme hapo. Sio bwana? Star gani ambao unasema kwamba da bwana ile toto ile vitu vyangu ile. Star gani wa kike ambao unasema dai bwana ile kitu ndo engo zangu ndo vitu vyangu.
Yaani unazungumzia kwa ujumla huko kwenye hii tamthilia ambayo unafanya?
Kwa ujumla katika mastaa wa kike wote hapa nchini Tanzania, yupi ambaye bwana Mdeme ni vitu vyangu?
Wapo, ila nitakwambia siku nyingine.
Mimi nataka leo.
Sio yupo, wapo.
Wapo wengi. Mfano
Wapo. Nitakwambia siku nyingine hiyo, fanya kiporo. Yaani siku nyingine ukiniona tu anza na swali hilo afu nitakutajia watatu. Wapo. Amini ndugu yangu. Ila kuna mmoja huyo nahisi kama kuna huyo anayecheza naye kama mume wake, inawezekana ndo chombo chake. Sasa ndo maana sitaki kutaja haraka, unaweza ukasikia sababu mambo yuko vizuri.
Sawa Jordan, kabla Dunia umeshafanya kazi ngapi ambazo zimeenda kwa ukubwa?
Nimefanya tamthilia nyingi lakini ni Azam huko na nini na nini, ila nimefanya tamthilia nyingi.
Okay. Ila Dunia inaweza ikawa ni moja kati ya kazi ambazo zimekupeleka zaidi.
Unajua iko hivi katika maisha, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sawa, unaweza kufanya vitu vingi vikubwa alafu ukaamini kwamba hichi ni kikubwa sana alafu kisiende. Katika albamu nzima labda tuseme ya Mbosso au ya Diamond, washabiki ndio wanajua ipi hit song, yani wao ndio watachagua ipi hit song. Kwa hiyo unaweza ukaiandaa hii ngoma itakuwa hit song, alafu kuna mtu mwingine washabiki wakaja akachagua nyingine kabisa ikawa ndio hit song. Kwa hiyo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Unaweza kufanya kazi nyingi alafu watu wakaichukua moja tu ndio ikaenda na wewe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huu ni wakati wangu na ni wakati wetu, ni wakati wa dunia na ni wakati wa Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua kwamba huyu ni muinue hapa kwa kiasi hichi, huyu ni muinue. Oya, Mungu akipanga kuinua hata watu waje wakandamize vipi, hairudi chini, hiyo ndio imeenda. Kwa hiyo cha msingi ni kuomba Mungu na kuendelea kupambana, kwa sababu wenyewe wanasema Yasini pia ni kinga, lakini na mbio pia uwe nazo.
Sawa sawa. Wazee wangu, Dunia imekwenda kwelikweli, imetoboa. Yaani ile poof. Kwa sasa hivi mkipita mtaani impact yenyewe wenyewe mnaiona pasipo hata mimi kuzungumza. Wakati nyuma before mjafanya Dunia, inawezekana kuna kazi mmezifanya lakini zilikuwa ziwapeleki pale ambapo kama Dunia imewafikisha, si ndivyo? Huko nyuma pia inawezekana mlikuwa mna usongo kwamba da bwana mimi nikitoboa. Sasa hivi mmeshatoboa, yani tusu tayari. Kitu gani ambacho mlikuwa mnatamani sana kwamba nikitoboa lazima hiki nije nikifanye, nikitoboa mimi lazima niishi hivi. Sasa hivi ndio mnavifanya au mnaishi?
Na mimi niseme kitu kimoja. Unajua sisi tumecheza dunia na mpaka huu ukubwa ambao tunaozungumzia, ambao wewe sasa hivi umevutiwa hadi kuja kuongea na sisi, sisi kiupande wetu bado. Yaani sisi kiupande wetu bado. Na lengo la kutafuta kujulikana na kuonekana sehemu yoyote, yaani pia naweza nikasema bado kuna vitu vikubwa sana ambavyo tunataka kuja kuvifanya, bado hatujavifanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini endeleeni kutufuatilia, endeleeni kuona nini tunachokifanya. Huenda kuna siku moja mnaweza mkapata bahati ya kuja tena kuongea na sisi tukakwambia unakumbuka yale tuliyoongea, mojawapo ndo hili. Yeah.
Na kwa upande wako?
Ya, mimi kwa upande wangu mimi niseme kwamba bado nawaza katika ile swali ambalo uliuliza, maisha ni kama kununua TV. Amini hicho ninachokwambia.
Jamaa kwa misemo.
Iko hivi.
Ya, kama kawa.
Amini kwamba kwa sababu oya usipokuwa na TV nyumbani kwenu una oya mimi kukiwa na TV afu wanavyokulingia mwanangu.
Utaenda kuangalia kwa jirani.
Oya kukiwa na TV nyumbani, nisimuone mtu anakanyaga. Sawa, lakini ikiwekwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaacha remote hapo unaenda zako misele.
Unaizoea.
Akatulisha sema oya kukiwa na TV, oya watakoma, lakini ile ni kawaida. Kwa hiyo ni ile hali ya matamanio, ukiwa unatamani kitu fulani, lakini ukishakipata kile kitu unatamani kuendelea kuweza kuongeza juhudi. Sasa hizi unalipwa labda milioni 1, utasema analipwa milioni 4. Oh, mimi ningekuwa nalipwa milioni 4.
Yeah.
Oh, ingekuwa bata kishenzi, lakini ukishalipwa milioni 4 bado utaona pia haitoshi na hivyo. Kwa hiyo bado tuna tamaa ya kuweza kufika mbali kama alivyosema mshikaji wangu. Tamani kufika mbali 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 ili tuwe na siku nyingine tunapokutana tena tunahojiana tukiwa pembeni tumeweka vitu na maisha yanaendelea hivyo yani.
Kweli.
Sasa hivi mnalipwa kwa scene au kwa series nzima?
Kwa series tunalipwa kwa mwezi, tuna maisha yanaendelea.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi eh?
Yeah.
Maana kumbe pazuri.
Yeah, tunalipo kwa mwezi.
Nzuri sana.
Yeah.
Sawa bwana, mimi niwatakie majukumu mema, lakini pia kama mna lolote la kuzungumza na fans wenu saizi hapa ambao wamefurahi sana kuwaona, mnawaambia lipi? Lolote la kumalizia.
Yeah, nyi ishini na maisha yetu ambayo tunayoishi kwenye tamthilia, lakini fuateni maneno yetu, msifuate vitendo vyetu.
Vyuma vimekutana hivi hapa.
Mwanangu sana huyo.
Bwana
Unasemaje?
Mwanangu wa gold oya sana.
Yeah.
salute sana.
Sawa, oya fresh mwanetu.
Poa.
Wallahi sana.